This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuzungumzia kuhusu commanding your seasons, kuamuru nyakati zako. Commanding your seasons, kuamuru nyakati zako. Commanding your seasons. Of course, declaring the word of God in your season or changing your seasons through prayer or through warfare. Whichever you want to call it. Huu ni wakati muhimu sana. Unajua katika Mathayo 26:40 and 41, Mathayo 26:40 and 41, Biblia inasema hivi: akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Just 1 hour. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Na Wakristo wengi tuko katika hiyo hali ile ambayo Petero wako. In most cases, at the end of the year, utakuta Wakristo wengi wako katika hiyo hali ya kulala kiroho. Wanapunguza maombi, wanapunguza kufunga na kuomba, wanaingia katika hiyo hali ya sherehe. Na kwa hivyo wanaweza kuchotwa. And that is spiritual sleep. Na wakati huo, saa hizi wale walio katika ufalme ambao unapigana nasi, saa hizi hawalali. Kuna wale saa hizi hawalali, hawakuli, na kama wanakula, they are eating very selectively. Saa hizi wako katika madhabahu yao. They are on their altars. Wanatangaza kile kinastahili kuwa mwaka unaokuja. Wanaachilia maneno, wanaachilia kwa sababu tunajua ya kwamba nguvu za maneno hufanya kazi. Or in other words, maneno ina nguvu. Wanaachilia, wanatoa dhabihu. They are doing a lot of sacrifice. In fact, tarehe 24 usiku, 24th, saa 6 usiku, kuna a lot of sacrifice zitafanywa za wanadamu. Kuna watu saizi wameshikwa, wametekwa nyara. They are put in a certain area, cage. Wanangojea tarehe 24 usiku wa saa 6, they will be sacrificed. Usipoomba na nisipoomba, they are going to be sacrificed. The same case applies tarehe 31, usiku wa tarehe 31, kuna watu wamepangiwa kutolewa dhabihu. Kuna a lot of blood that is being shed. No wonder unaona katika mabarabara zetu tunaambiwa ajali zimeongezeka sana. Ni kwa sababu one way or the other, somehow the church is not coordinating properly. I really get disturbed nikikutana na mtu ambaye ameokoka na amejiingiza kichwa, tumbo, kila kitu ndani ya siasa, anaongea kama watu ambao hawajui Mungu, na yeye ndio anastahili kuwa anasimama kufunga mambo ya ajali barabarani. It is disturbing. Mtoto wako anapangiwa kuuawa next year. They are planning. Wanaachilia vile ndoa yako itaangamia. Wanatoa dhabihu vile biashara yako itakufa. Kama ni kanisa, wanatangaza vile maombi itakwisha. It is happening. That's how serious it is. Mwezi huu they are dictating utakula nini, utavaa namna gani. Wanakuwekea mipaka. They are putting boundaries. Hauwezi enda beyond that. Go to declare battle cry. Mimi sikubali kupangiwa na ufalme wa giza. Never. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu anaachilia. God has a blueprint planned kwa maisha yetu. Sasa Petero walilala. Na ili uone usingizi ilikuwa ni mbaya sana, Wakati walitoka hapo, Yesu akashikwa. Na Yesu aliposhikwa, Biblia inasema wanafunzi wote walitoroka. Kwanza huyu Petero. And there's a reason why Jesus mentioned Peter. Yeye hakusema John, hakusema James, ingawa walikuwa wale watatu, Petero, Yohana na Yakobo, they were three. Lakini narrow down kwa sababu mambo ilianzia kwa, na ilikuwa ianzie kwa Petero. What happened? Hata masaa mengi haikuwa imeisha. Masaa mengi haikuwa imeisha. In fact, after that tunaambiwa within no time Yesu akashikwa. Wale wanafunzi wakatoroka. Hata kuna mmoja ilibidi atoroke uchi. Then katika hiyo masaa wakati Yesu amepelekwa huko, Petero naye akafuata. Petero alikana Yesu mara tatu. Na wale wanasoma Biblia unajua hakukana tu, aliita laana, he cursed. Can you imagine? That is a seriousness. Kuomba. And you got, kama una watoto tano, hautaomba maombi ya wholesale, ninaombea watoto. You got to mention each and every one of them. Kwa sababu ukimention, naye Roho Mtakatifu anakupa neno la huyo mtoto. This is a serious moment. Tumepangiwa miaka mingi. We are saying no. In fact, kama ingewezekana hiyo tarehe 24 waanze kufunga na kuomba. Hiyo tarehe 25, mimi nasema kama ile kwa sababu inawezekana. Wewe funga na kuomba. Kuna watu watakuwa, human beings are going to be slaughtered on 24th at night. Lakini maombi yako itawafanya wanasuliwe. You can see what happened to Petro. Alikuwa amepangiwa na shetani. In fact, huduma ya Petero ilikuwa imepangiwa kuangamia kabisa, kwa sababu number one, nafikiri ni huyu Petero tu alitoa kisu akakata wakati walikuwa wanashika Yesu, ili awe na blood covenant. Ndio, kwa sababu naye shetani alijua Petero was going to be the first pastor wa kanisa ambao limezaliwa na Yesu. So these are very strategic season. Katika Ecclesiastic nafikiri ni Mhubiri. Katika Ecclesiastic Mhubiri 3 kuanzia 1 inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Unajua, this just gives us ya kwamba kuna majira. There are seasons. Kuna majira. Unaona hapo inasema kwa kila jambo kuna majira. Alafu kuelekea hapo unasikia kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kujenga. Na let's come back kwa wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Hakuna vile utapanda na kuvuna bila jua, mwezi na nyota na mvua na hewa. Yaani niseme hivi, ya muhimu sana kwanza jua. Kwa hivyo kumaanisha majira yetu, they are connected to the sun, the moon and the stars. Majira yetu, majira ya kila mwanadamu, they are interwoven, connected na jua na nyota na mwezi. Majira yetu, they are connected to that. Let's go to Zaburi. Let's go to Zaburi. Zaburi 121. Uone vile Biblia inasema. Zaburi 121, Psalms 121. Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 8 inasema hivi: nitayainua macho yangu niitazame milima, Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua, now verse 6. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Mstari wa 6 unasema hivi: the sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. Kwa hivyo wakati Biblia inasema jua halitakupiga mchana, ni kumaanisha jua linaweza piga mtu mchana. It's as simple as that. Mwezi unaweza kuwa kinyume na wewe, na mwezi na nyota, they work at night. It is true. Hebu tuende Zaburi 138. Psalms, okay, 136. Tuende Psalms 136. Zaburi 136. Mstari wa 8 anasema nini? Mstari wa 8 na mstari wa 9. 136 verse 8 and 9 anasema hivi: jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hivyo jua kazi yake ni kutawala, na mwezi inatawala usiku pamoja na nyota. Now this is the issue. Wakati Mungu aliumba Adamu na Eva ama mwanadamu, aliwapa mamlaka. He gave them authority and power to rule. Aliwapa mamlaka. Aliwapa mamlaka ya kutawala. Aliwapa mamlaka ya kutawala viumbe vilivyoumbwa. He gave them that. Kwa hiyo wakati Biblia inapotuambia hapo jua litawale mchana na mwezi na nyota zitawale usiku, alafu tumesoma hapo mbeleni ya kwamba hiyo Zaburi 121, jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. And maybe we go to Psalms, twende Psalms 91. Let's go to Psalms 91 so that we understand what I'm trying to bring across here. Psalms 91 inasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku. So that brings the idea very clear. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. I want you to connect now ruling of the sun, daytime and nighttime, mambo ya mwezi na nyota. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. This is what it means. Ya kwamba chochote kitakachonenwa katika viumbe, that is what your viumbe itakuwa inaachilia. I don't know whether I'm making it clear. Kile kitakachonena, let me bring the soil first. Kile utanena katika mchanga, hiyo mchanga itatoa hiyo. Kwa hiyo tukuja katika jua, kile kitanenwa katika jua, Linapowaka, hiyo ndio inaachilia. Kile kitanenwa katika mwezi na nyota ndio itaachiliwa. No, that's the truth. Let's go to Judges chapter 5 verse 20, Waamuzi, so that you understand what I'm talking about. Waamuzi 5:20. We are seeing a woman of God here called Deborah. Wakati ambapo vita ilichacha, Biblia inasema namna gani? 5:20. Walipigana kutoka mbinguni, nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera. Nyota. Sisera alikuwa ni adui wa Israeli. Na wakati wa Dibora, Dibora alikuwa ni nabii. She was a prophetess. Alikuwa ni nabii. Then definitely maombi yake ili affect nyota. Na sasa tunaambiwa hapa nyota ilipigana na Sisera. Even stars were against Sisera. Na hii ni maombi mzuri jamani. Ati jua likatae wachawi mchana. She must have. Maombi yake lazima yalifanya nyota zipigane na Sisera. Na zilipigana na Sisera, aliuawa na mwanamke. Alienda kuomba maji. Huyo mwanamke alikuwa mzuri sana. She was very discernful. Hakumpea maji tu, alimpea mpaka maziwa. Na ikafanya alale. Aligonga hapa msumari, pap, na akakufa. Because even the stars were against him. Kwa hivyo kile kinatangazwa katika jua, na hiyo ndio ambayo inafanywa katika hii miezi nimewaambia. They are declaring to the sun, jua liwachome mchana, kumaanisha mabaya yote ya mchana yatakupata. Kama vile tumesoma katika Zaburi 91. Mshale, magonjwa. Lakini sio kwako sasa wewe, sio unajua usikubali kupangiwa. Hallelujah. Watu waliookoka hawapangiwi. Amen. Wakiomba hawapangi. And that is what we are going to pray. Hatutapangiwa. This is what happened. Kwa hivyo any utterance in the stars will affect you. Maneno yanayoachiliwa saa hizi na wachawi, wanaachilia katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika ardhi. Kuna mtumishi mmoja wa Amerika anasema alipokuwa anaenda akasikia ni kama anataka kukufa na anataka kwenda kupanda ndege. Kumbe mchanga ulizungumziwa na wachawi umuangamize. Ndio Roho akamwambia speak to the soil, na akanena juu ya mchanga, kuvunja yaliyoachiliwa na wachawi kwa mchanga, ndio akapata kupona. Na angekufa, he would have died, yet ameokoka. Kuna Wakristo ambao bado wanatembea katika shallow waters. Unawaambia unless ukanushe iliyosemwa, you are going to suffer, because maneno yakishaachiliwa lazima maneno mengine ya counteract. Kwa nini Yesu aliomba kabla ya Petero afike pale? Unakumbuka akisema, Petero, Petero, shetani ametafuta kufanya nini? Kukupepeta kama nini? Ngano. Lakini nimefanya nini? Nimekuombea. When the devil petitioned, Jesus said to pray to counteract. This is a serious issue, my friend. Maneno ambayo yameachiliwa katika jua. Kuna maneno yanaachiliwa na tumesoma katika Zaburi 91. It talks about that. Na pia 121. Kuna magonjwa imetangazwa ya mchana. Kuna wizi wa mchana. Kuna wendazimu wa mchana. Kuna kupokonywa mchana. Kuna satanic connection ya mchana. Na pia kuna yale ya usiku. Kuna mambo yamezungumziwa all areas of your life. Na unajua mwanadamu ana area ya kiroho na area ya kuonekana. And that's how they are narrowing down in our lives. Na hivyo ndio wamekuwa wakifanya, na pia wamekuwa wakitoa dhabihu. Wamechelewa. Because you are getting the truth.
So evil men and evil women wanaelewa hiyo lugha. In fact, Biblia inasema popote jua linapochomoza sauti yake inajulikana. Sauti yake inajulikana. Sauti yake inajulikana. In Zaburi 19, let's go to Psalms 19. Zaburi 19. Zaburi 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema hivi: mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo imeeleweka jua hema. Wakati Biblia inasema mchana, it talks about the sun. Ikisema usiku, it talks about moon and stars. Their language is known. Yaani yaliyosemwa ndani yao ndio itatoa. Na leo tutatumia damu Yesu kusema yaliyotangazwa mabaya kinyume nasi, we cancel by the blood of Jesus. Hallelujah. Tuna delete kwa damu ya Yesu. Inastahili kutoa utukufu wa Mungu. The sun is supposed to declare the glory of God on our lives. Mwezi na nyota zinastahili kutangaza utukufu wa Bwana katika maisha. They cooperate with the word of God, ile ambayo Mungu aliiumba. Katika Isaiah 38, katika Isaiah 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, twende pale Isaiah 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, anasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa. Na Isaia nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Unaona, katika mambo ya wokovu kuna mambo ambayo unayofanya mazuri, ukiwa katika shida unaweza kumbusha Mungu hiyo mambo, na nakuambia itakutetea. I'm telling you. Huyu sio Hezekia peke yake. Biblia inasema katika Malakai, wale wanaomcha Mungu walikuwa wanaongea na Bwana akasikia na rekodi ikatendeka, na akasema namna gani? Nitaleta utofauti baina wanaonitumikia na wasionitumikia. Whatever good thing you do in the Lord, na kuna mambo najua hii nilifanya 100 kwa 100, you can remind God wakati wa shida, and God is faithful. Of course, kabla huja remind God hiyo, utubu kwanza ile ambayo hukufanya ama ulifanya nusu, ili kusiwe na mashtaka. After doing that, sasa kumbusha Mungu ile jambo mzuri umeshaifa 100 kwa 100, na iko, I'm telling you, is there. Huyu jamaa alikumbusha Mungu. Kuna wakati Mungu alikwambia pelekea jirani yako mtungi wa maji, na ninakwambia ulipeleka, si ulipeleka? Correct. You can remind God, niko kwa shida, Mungu kumbuka uliniambia nipeleka mtungi ya maji na nilipeleka. God will remember that, na itabadilisha maisha, the course of your life. So that's enough for another story, another day. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaia kusema. Now, let me say this kabla sijaendelea. Nyumba ya mfalme ilikuwa ni kubwa sana. Wakati Isaya ameachilia neno la Bwana juu ya mfalme, akawa anatoka. Naye mfalme alikuwa very quick kulilia Mungu. Immediately hakung'ang'ana na nabii, aligeuka katika ukuta, Akaanza kuambia Mungu, akamsihi, na nafikiri alifanya kwa haraka sana. Kwa sababu ukisoma katika in the book of Kings na katika vitabu za Chronicles utasikia kwamba Isaiah hakuwa amemaliza kutoka katika nyumba ya mfalme, kwa sababu nyumba ya kifalme ilikuwa inachukua sehemu kubwa sana. Neno la Bwana likamjia likamwambia, go back. Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Imagine kuongezewa 15 years. 15 years. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme Ashuru, nami nitakulinda, nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilosema. Tazama, this is where now I want you to get it. Mstari wa 8. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10, yani 10 degrees, ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10, 10 degrees nyuma katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. This was the second time. First time ilikuwa ni Joshua. Joshua alipoomba aliambiwa Mungu, jua lisimame hapo, tumalizane na hawa maadui. Sasa this is the second time Mungu mwenyewe alirudisha 10 degrees nyuma jua. Maombi ya Hezekia affected the sun. Maombi ya Joshua affected the sun ili maadui waangamie. Kwa hivyo I'm just trying to bring you this, ya kwamba maombi ya mfalme Hezekia ilifanya Mungu akabadilisha majira. He changed the seasons. Akabadilisha muda. He changed the time. No, I know. I have heard testimonies. Nimesikia shuhuda. Maombi ya askari mmoja wa Amerika ambaye alikuwa anakimbia ili mke wake akijifungua awe hapo. It caused God atume malaika. Akamshika, akamuingiza kwa hii train. Wanaongea, wanaongea, akamwambia kuja tuingie kwa hii. Within no time akajikuta amefika. Akashindwa na huyu ni mtu aina gani? Akarudi katika mfuko wake, akampatia blanketi mpya. Akapatia yule mtu blanketi mpya. Na yule malaika hakukataa, akachukua. Lakini huyo jamaa alipoenda kuangalia akakuta blanketi yake iko, akajua kumbe yule alikuwa ni malaika. He narrowed down time, maombi, prayer. I'm just trying to say this. Hiyo maombi ya Hezekia ilibadilisha majira, change the seasons. Na pia ikaweza kubadilisha muda, time, backwards, karudisha nyuma. Na pia ikaleta uponyaji kwa mfalme Hezekia, ikaleta uponyaji. Na mwisho Mungu akaweza kulinda mji. Now this is the issue. Tunapoomba lazima tu target the creation. Maombi yako lazima itarget jua, lazima itarget mwezi, lazima itarget nyota, lazima yalenge ardhi, yalenge maji, yalenge magari ambayo tunayotumia. Wewe hujui wanasema next year akipanda gari accident. Wewe unafikiri accident zinafanyika tu kwa sababu zinafanyika? They are planned. Kwa sababu you are dangerous to the kingdom of darkness. Wanatangaza akiingia hilo gari miguu ing'oke ili akufe. Lakini leo tunabadilisha hiyo usemi. Hallelujah.
We must target the creation. We got to target the creation. We got to target the creation. Tunapoomba, lazima tu target hiyo. Now those two they tell us. And especially ile ambayo iko so clear ni ya Joshua. Alisema, jua simama. Na kwa hivyo that means wale, niseme hivi, katika historia, na ukienda kusoma utapata ni kweli, katika historia majeshi nyakati zile za zamani hawakuwa wanaenda tu vita, they were waiting for a certain season, na walikuwa na makuhani wao, na hao makuhani wangezungumzia jua na mwezi na nyota na ardhi na kila kiumbe. Kwa hivyo Joshua knew what he was talking about. Yale aliyozungumzwa na wale wafalme ilibidi azungumzie jua lisimame. Yule mwingine anayetuonyesha you have to deal with the creation wakati ambapo anazungumzia commanding your seasons ni Elijah. Elijah number one. Wakati alikuwa ameenda huko Sidoni hiyo miaka 3.5, hakuwa ameenda kulala. He must have prayed against chochote ambacho manabii wa Baali walikuwa wameachilia. Listen to this. Okay, we may not really know. Lakini ukweli wa mambo ni hii. Ikiwa Elijah aliwaambia tuite moto utoke ukuje, ni kumaanisha hata hao manabii wa Mabaali walikuwa wanaita moto unakuja. No, when you read about Moses, wakati anafanya muujiza wa kwanza, fimbo inakuwa nyoka. Wale wachawi na waganga wa Farao pia wanafanya nini? Wanaangusha fimbo zao zinakuwa nini? Zinakuwa nyoka. So haikuwa ni mchezo, ilibidi kwanza huyo Elijah aombe na afunge kabisa jua, mwezi, nyota, hakuna moto utatoka katika anga. Hakuna. That's when now he was sure. Na neno la Bwana lilipomjia, enda ujionyeshe kwa Ahab, akajua it is time. Kwa hiyo alikuja na hiyo strategy. Whoever brings the fire, huyo ndio Mungu. Lakini unaona alikuwa amedeal na hiyo. Sasa moto ukaja na ukathibitisha kwamba Mungu wa Eliya yeye ndiye Mungu. And I'm telling you that's how it's supposed to be. Kwa hivyo lazima maombi yetu ya address creation. Lazima ya address creation. Lazima maombi yetu ya address business, masomo. They have ears, they hear. Kama jua lilisimama, si lilisikia? Kama wakati wa Yesu ule mti ulikauka, then it tells you zina masikio. Zina masikio. They have ears. They will hear the word of God. Yale ambayo yanaendelea kunenwa na wale wako upande ule kinyume nasi, hayo ndio tunazima tushughulikie. Baada ya kushughulikia, tutangaze ile ambayo tunataka. We don't leave it vacuum. Hakuna vacuum in the spiritual realm. Baada ya kudili na hiyo na kuifuta kwa damu ya Yesu, then we speak what we want. Katika Zaburi, let's go back to Psalms. Katika Zaburi 31 mstari wa 15 inasema hivi. Psalms 31 mstari wa 15 inasema, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Kiingereza inasema hivi, King James Version inasema hivi, my times are in thy hand, deliver me from the hand of mine enemies and from them that persecute me. Biblia inazungumzia mzuri sana nyakati zetu. Kwa hivyo tusikubali kupangiwa. Wacha Mungu atupangie. Na Mungu tayari ashapanga. No, God has already planned. Biblia inasema Mungu alitujua kabla hajaweka misingi ya ulimwengu.
Na akaandika everything about us katika vitabu. If you read in Psalms 139 inazungumzia hiyo maneno. Aliandika everything about us, the book of our times, of our destinies. Kwa hivyo sasa ni kutaka kulias na ile Bwana ambayo ameachilia kwa ajili yetu, watoto wetu, wake zetu, waume zetu, biashara, masomo, kama una kanisa, huduma yako, mahali unafanya kazi. That is what we are going to declare. Tusikubali nyakati zetu ziwe katika mikono ya wachawi, waganga, washirikina. We will not accept that. Tutakubali hiyo. We are not going to accept that. Katika Isaiah, let's go back to Isaiah. Katika Isaiah 8:10, Biblia inasema hivi: fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika ama litafanyika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. That is it. Tunataka kukanusha na kutangaza maneno yao haitasimama. Vifo ambavyo umepangiwa, they will not come to pass. Umaskini ambao umepangiwa haitakuja kutendeka. Usingizi wa kiroho ambao umepangwa, nothing, haitatendeka. Hilo shauri lao halitafanyika. Hallelujah. Hivyo ndivyo Biblia inasema, it will not come to pass. It will not come to pass. Haitatendeka na haitakuwa. Katika hiyo Isaiah 7:7, Isaiah 7:7, 7:7 inasema, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Whatever they are declaring, tunataka kusema haitakuwa. It will not come to pass. Kubaliana na Mungu. Unajua, katika kila mwezi mpya, in every new moon, kuna dhabihu nyingi zinatendeka, a lot of demonic sacrifice, na kuna maneno mengi inatendeka. Wakati mmoja kuna wapendwa walienda nchi ya Zanzibar, walitumwa kuomba, na ikawa ni new moon. Wanasema walipofika huko ikawa ni mwezi full moon. Asubuhi walipoamka, kila mahali katika barabara walipata damu zimemwagwa. Sacrifice every new moon. Katika mwezi mpya lazima uombe. Usipoomba umepangiwa. This prayer is not just for today. Kila mwezi kuna mwezi mpya, si ndio? Yes, there's full moon. I'm talking about full moon. Lazima utangaze na kukanusha yaliyoachiliwa, because it's very strategic. Every new moon, full moon is a strategic time. Lazima utangaze na kukanusha yote. Mengine unaweza kuwa unayajua, mengine huyajui, lakini wewe omba. Na sana kubali kujazwa na Roho, kwa sababu ukiomba kwa Roho unaomba perfect will of God mia kwa mia concerning that issue. So we must declare that in every new moon, in every rainy season, kuna mambo yameachiliwa. Kama sasa wanasema wakati wa mvua mwezi wa 4 kuwe na mafuriko, iwaangamize, iharibu nyumba, iharibu mimea. And we have seen this in many nations. Juzi nilikuwa naangalia katika runinga, many Asian nations huko Indonesia na wapi, kumekuwa flooding, watu mamilioni wamekuwa displaced. Na nikaona ni kama sijui kama ni 1000 wamekufa floodings. These are things that have been declared. Lakini lazima tuombe. Lazima tukanushe. Tukanushe magonjwa ya mwezi wa 4, magonjwa ya homa, magonjwa ya malaria. Inaachiliagwa mwezi wa 12. Magonjwa ikujagi tu kuja. They are released before the year starts. Wanasema mwezi wa 8 wakuwe wendazimu. Wewe hautakuwa mwendazimu. Hallelujah. Natangaza wewe na nyumba yako hamutagonjeka. This is a time kutangaza mlango ya hospitali munioni. Yeah, I'm telling you. Na itakuwa wakati wa mavuno wanatangaza ikiwa kutakuwa na mavuno kuwe na mikasa, tragedies, ili ichukue mavuno yetu.
Unaweza kuta kama ngano sasa iko tu tayari. Shetani anatuma wale ndege wa kuangamiza. Wanakuja wanakula karibu nusu ya shamba, ndio usipate faida. Unaachiwa kidogo, ile ambayo will not even, hata ile input uliweka haitoshi. Wakati tu nyanya ziko karibu tu zinaweka ile maua, zinaweka ndio ziweke zile nyanya, blight inatumwa, magonjwa ya nyanya inaungua yote. The same case to viazi. Ama wakati umevuna, boma inavunjwa, hiyo mahindi yote na maharagwe yote, kila kitu inabebwa. It is declared kwamba wakati wa mavuno usifaidike. Leo mimi nataka kutangaza ya kwamba mavuno yetu ni yetu, ni Mungu ametupatia, haitachukuliwa na watu wengine. Wanatangaza kuwe na ukame, uwe watu. Ukame, it's from the enemy. Na huwa inaua. Lakini kabla ya ukame kuna vile Mungu anaweza kupea strategy, kwa sababu tunaona katika Genesis Yosefu alipewa hiyo ufahamu ya ndoto ya kifalme. Na kwa hivyo kabla ukame ukuje, Yosefu akawapangia jinsi ya kuweza kupanda na kuongezeka na kuweza kuhifadhi, so that wakati ukame ulikuja, Egypt hawakuwa na shida, walikuwa na chakula na kilisaidia the world then that time. Lakini hawa wanatangaza kuwe na ukame ya kuua. Wanatangaza ukipata pesa zisiweze kukusaidia ama ziende kwa miradi ambayo haikuwa imepangiwa. We need to pray. Kwa hivyo nasema hivi, maombi yako lazima ya target creation, lazima ya target vile ambavyo vimeumbwa: jua, mwezi, nyota, maji, ardhi, wanyama. Lazima itarget madini, minerals. Kama wewe una deal na madini, usipo target mchanga uombe na utangaze utoe gold, hautakuwa unapata gold ya kutosha. Wakati mmoja kuna mpendwa mmoja alikuwa anahusika na mambo ya mining gold. Kwa hivyo alipoenda akaanza kuona ile pesa anaweka ni nyingi, ile inarudi ni kidogo. So he had to call servants of God. Wakakuja wakaombea hiyo mchanga, wakavunja laana. Na from that time akaanza kupata gold nyingi na akaanza kupata faida. Our prayers must target that. Usipo target hiyo hautafaidika. Na kwanza mchanga, lazima uombee mchanga, I'm telling you. Lazima uombee mchanga. Usipoombea mchanga hata uende nchi gani hutabarikiwa. Why? Baraka zote zimeshikanishwa na mchanga. Chakula kinatoka kwa mchanga. Ile kitanda unalalia, miti imemea kutoka kwa mchanga. Maji ile tunakunywa inatoka kwa mchanga. Magari ambayo tunaendesha, chuma inatoka kwa mchanga. Pesa hizo silver zinatoka kwa mchanga. Kwa hivyo mchanga usipouombea, na ndio sababu hawa watu wachawi, waganga, washirikina, they target the soil. They target the soil. It's a high time ujue mchanga huo unaombewa. It is in the Bible. Wakati kulikuwa na shida, huyo Elisha akaambiwa hii mchanga ni mzuri lakini ni chumvi, na hii maji ni machungu sana. Aliwaambia leteni chungu kipya na muweke chumvi ndani yake, na akamwaga ndani ya maji na akatangaza maji ipone. Definitely hata mchanga ukafanya nini? Yes, praying over the soil. Yakobo alipokuwa anatoroka ndugu yake, mahali alilala Bethel, na akaona ndoto malaika wanapanda wakishuka na ngazi kwenda mpaka mbinguni, na Mungu akamzungumzia. When he woke up in the morning, you know, I find it very strange when people abuse the anointing oil. Watu wa kale walijua the importance of anointing oil. Yeye alipoamka, Biblia inasema alimwaga kwa ile jiwe mafuta, akasema, akatoa nadhiri ya kwamba Mungu, ukinipeleka na nirudi na nibarikiwe na nikule na nivalishwe, nitakujengea nini? Na kweli pale Betheli palijengwa ikawa ni madhabahu. Na hata Mungu akamwambia rudi penye ulinifanyia agano, Peleka nyumba yako hapo, mkaniinulie madhabahu. That was pouring on the soil. Ama hata kumwagia hiyo mawe. Mawe ilitoka wapi? Si ilitoka ndani hiyo mchanga. That is praying over the soil. Praying over the soil. Kwa hivyo maombi yetu lazima itarget mchanga. Kile wamesema katika mchanga kinyume nawe, it will not come to pass. Lazima tu target the atmosphere, the environment. Tutangaze hewa itakuwa mzuri, haitakuwa ya kutuumiza. So that is very important. I'm just talking about two things. One, your prayer should target the creation. Number two, tumia damu ya Yesu kuangamiza maovu yote. Kwa sababu Waibrania 12:24 nasema damu ya Yesu inanena mambo, mambo, things with an S, mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. Hebrews 12:24. Kwa hivyo ni damu ya Yesu tutakayotumia tukitangaza yaliyonenwa katika jua, we delete by the blood of Jesus. Yaliyotangazwa katika mwezi na nyota tunafuta kwa damu ya Yesu. Dhabihu ambazo zimetolewa kinyume nasi, ziwe ni za wanadamu, ziwe ni za wanyama, tunaziangamiza kwa damu ya Yesu. Mchanga ambao umenenewa mabaya, tunaachilia damu ya Yesu ukabadilisha. We use the blood of Jesus. The blood of Jesus is a weapon of our warfare. Ni silaha kali sana damu ya Yesu. Kando na kutuosha dhambi, makosa, maovu, hiyo damu huwa inazungumza kinyume na ibilisi shetani na matukio yake. Kwa hivyo whatever ambayo amezungumzwa, tumia damu ya Yesu kukanusha yote mahali imeandikika, ili ya kwamba uweze kuwa salama, uweze kuwa secure, uweze kuwa umepona, uweze kufanikiwa. Damu ya Yesu inatangaza progress, inatangaza kupanuliwa. Damu ya Yesu inatangaza favor. Na hao wa upande ule mwingine wametangaza kwamba next year wale wanastahili kukutana naye wazuri, hamutakutana nao. Ukutane na wakora, ukutane na conmen, ukutane na wanyang'anyi. That is it. Lakini damu ya Yesu inasema wewe unastahili kukutana na watu wa kukusaidia. Ukutane na watu ambao watasaidia watoto wako. Ukutane na watu ambao watakununulia vitu. Ukutane na watu ambao watakubariki. Damu ya Yesu inasema ukutane na watumishi ambao wataachilia neno la Mungu la wakati for a change of your seasons. Hallelujah. Na mimi ninaomba iwe hivyo in the name of Jesus, ya kwamba ukutane na watu ambao ni wa msaada. Hallelujah. Yani Mungu akutetee kiasi ya kwamba ukutane na wale wazuri. Usikutane na madelila na majezebel. Kuna madelila wengi wameachiliwa. Hao ni wa kushort change hatima. Wakora, con men and women, they are there. Lakini sio wewe. Wewe majira yako ukutane na watu wa msaada, wale ambao watakao kuinua, wale ambao watakao kubariki. Kuna vitu you don't need to buy, zitanunuliwa na utaletewa. I know what I'm talking about. Utanunuliwa na utaletewa. Hallelujah. When you decree this word, watoto wako watapata favor. Kucheleweshwa ifike mwisho leo. Uingie katika kuendelea, kuendelea, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Yes. Na maybe magonjwa ambayo unayopitia they were decreed generation past, lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kuisimamisha pap, na wewe uingie katika uponyaji na nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako. Amen. So that is it. Usipoomba tayari umeombewa, na maombi hayo ni mabaya na wale walio upande wa giza. We are declaring no way. Yaliyotangazwa na wachawi na waganga na washirikina na waaguzi walio wa Illuminati na Freemason na whichever, hao makuhani waongo, leo ninatangaza damu ya Yesu inatoa hiyo mambo, inaondoa, inaondoa dhabihu walizotoa kwa niaba yako. Unatangaza damu ya Yesu inazinyamazisha milele na milele. Na kwa sababu you see I don't know whether you understand this word in Isaiah 54 verse 17. Isaiah 54 verse 17 nasema hivi: kila fimbo iliyofanywa kinyume nawe haitafanikiwa. That is number one. Na number two, kila ulimi utakaonena kinyume nawe utauhukumu. You'll condemn it. Hivyo ndio Biblia inasema kila silaha itengenezayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa, kwa sababu huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. This is the issue. Sisi, unajua ni vizuri katika vita ya kiroho cooperate within your jurisdiction. Usivuke mipaka, si ni kweli? Uoperate katika maeneo ambayo Mungu amekupatia. Now this is the issue. Kila madhabahu ambayo imetumika kunena kinyume na wewe na watoto wako na kazi yako na mume wako na mke wako na biashara yako na shamba lako na ng'ombe na mbuzi wako na huduma yako na majira yako, tunapewa haki. We target them. Na haijalishi ni madhabahu aina gani. Si hivyo ndio Biblia inasema? Haitafanikiwa. So we are going to declare iwe ni madhabahu katika majini, the marine kingdom, which is speaking against you. Sisi si hatu target ya watu wengine, ile inazungumuza kinyume na wewe. You've been given that right kwa nguvu za Mungu. Uinyamazishe, uitangazie it is null and void. Na leo ninakuambia kutakuwa na mlipuko. Mahali ambapo popote iko leo kuna mlipuko. Kama iko katika family bloodline, leo tunatangaza hiyo madhabahu ya familia, blow up to irreparable parts. Na makuhani wake tunawafuta kazi. They become irrelevant. Paka wapige magoti chini ya msalaba. In fact, it is good to pray wakila wasishibe, kwa sababu si wataona hai na mimi sikuli na nakula na sishibi, si itawafungua macho. Paulo aliomba yule Simon the sorcerer, be blind for a season. Hakusema milele. Uh-uh. Hatuombi watu wapofuke milele. It's for a season. Ndio wajue kuna mu. Paulo mwenyewe anajua kwa nini aliomba hivyo. Si yeye alikuwa blind for 3 days. Alipoombewa kuwekelewa mkono, si akaona? Si akajua Mungu ndio mu? That is it. Kwa hivyo makuhani wa nyumba za baba zetu, we are sacking them. Hallelujah. Commanding our seasons. Amen. Sasa tunataka kuomba. Na mimi wanasema mzigo mtu ndio anaujua mwenyewe. Sasa mimi nimekuelekeza tu vile ambavyo you are going to pray like you've never prayed again. Can you imagine Mungu amepanga ukunywe chai ya maziwa. Hivyo ndio amepanga. Lakini shetani anapanga ya kwamba utakunywa strong tea. How? Ukienda kununua maziwa, unaekelea hapo, unasahau kwanza. Naye hali ya hewa inakuwa ina joto sana. By the time unaenda kuchamusha, imeganda. Mambo itendeki tu. Things are commanded. Itakuwaje unakamua ng'ombe wakati tu uko karibu kumaliza kukamua, inapiga hiyo galani teke, maziwa inamwagika. Wewe unafikiri ni kwa bahati tu? Hiyo ni maneno imeachiliwa. Nilisikia wakati mmoja ati harusi ilipopangwa siku ya harusi in the morning, siku ya harusi bwana harusi anangojea bibi harusi akuje, lakini katika barabara bibi harusi shwa ahulirio tangima hiyo. Hiyo ni Kigiriki. Ha? Hapana. Si mnaona hapo kuna jambo jamani? Yes. Leo tunasema no way. No way, no way, no way. Hapana. Hapana.
Wakati mmoja nienda kufanya driving, nikaangushwa mara ya kwanza kwa sababu sikutoa hongo, nikaangushwa mara ya pili. Mara ya tatu sikuenda kwa hiyo shule, nilienda kwa shule nyingine na nikajieleza, nikabook. Lakini this time round nikajua kuna kitu kina control majira pale pale kwa wale maaskari, kuna kitu kina control. Kwa sababu ni asubuhi, asubuhi, asubuhi saa 2 na watu wanatoa jasho. Hai, hapana. Nikajua hapa kuna maroho. Kwa hivyo this time round nikafunga. Na nikaenda kama nimefunga. Na kabla tuitwe, mimi nikaamua nitaomba kwa sauti. Unajua wakati mwingine you become crazy. Nikatangaza, Baba Mungu, katika jina la Yesu, leo ninafunga ile mashetani huwa inafanya kazi hapa. Kila mmoja wetu anapita na hakuna anayeanguka. Katika jina la Yesu nimeomba. Wale wote wakasema amen. Najua hii kumbe nina jeshi hapa. Nikaanza kuwapanga. Nikawaambia sasa kila mmoja tutakuwa tunaomba mpaka mtu wa mwisho akitoka huko. Na wewe ukiingia ukiwa umepita unafanya hivi katika ile nyumba on the table. Unafanya hivi. Yule wa kwanza alipoingia akatoka kama amefanya hivi. Mimi nafikiri nilikuwa wa pili. Nikaingia, nikapita, nikawafanyia hivi. Wale wakaingia wote hivi hivi. Sasa muujiza wa pili ilikuwa ni hii. Unajua askari hakubaliki kwenda na kila mtu. Anaenda na mtu mmoja round test, anarudi, anachukua mwingine. Aliambia wa kwanza ingia hapa, wale wengine pandeni huko nyuma. Sema ochionewe ngai. Unaendesha kutoka hapa mpaka pale. Uendi sana kutoka hapa mpaka pale. Nikaendesha kutoka hapo mpaka pale. Sisi wote siku hiyo, hata zile shule zingine, wote walipita. Why? Mashetani ile imeachiliwa hapo inayosema hakuna Wakristo watapata license. We dealt with them na hiyo maneno. Sasa ule secretary hapo alisema, he, na leo mna bahati. Nikajua huyu hajui. Ile gharama tumeenda. Ikafika ni wakati wa my brother. My brother aliangushwa mara 4 kwa sababu mimi ndio nilikuwa namsponsor, sikuwa natoa hiyo ya hongo. Sasa alikuja mara ya 4, alikuwa sijui mara ya 3 ama 4, moyo wake ulikuwa umeshinda. Nikamwambia usijali, sasa leo tunaomba. Tukaomba na tukatangaza, Mungu furusha hao watu. Unajua wakati my brother alienda test, alikuta wale wamepigwa transfer na ni wageni. Kabla waelewe mambo ya hongo, my brother amepita. No, these things they work. If you don't decree, lazima utangaze. Lazima utangaze. No, you have to declare. Lazima utangaze. Kama hutatangaza, yaliyotangazwa ndio yatakuwa yakifanya kazi. Na sisi ambao tumeokoka tumepewa mamlaka. In fact, ni nani anayestahili kutawala hii dunia? Ni wale wamezaliwa na mwanadamu. Ama niseme vizuri, yule amezaliwa na mwanamke, born of a woman. Na number 2, ameokoka. Sasa huyo ndio ana mamlaka. Hatutakubali hati mashetani ndio zinatembeaga kwetu usiku, zinakuja kupiga mabati mawe kwa nani? Zinakuja kupiga mabati mawe. Ha? Wakati mmoja my daughter aliniambia, "Daddy, hapa kila jioni saa 12 hivi kuna paka mweusi anapitaga hapa, na tumenoti ni kila siku." Nikajua hii ni uchawi. Kwa hivyo wametangaza, na mimi nikaamua nitatangaza. Nikaamua, nikaamuka, nikatangaza na nikawaambia, niambieni inapitagia wapi. Wakanionyesha mahali inapitia na inaenda hivi. Nikaenda nikaanoint, nikatangaza kuanzia leo mnyama yoyote anayetumwa hapa kwa uchawi na uganga na ushirikina na uaguzi, iwe ni Illuminati, Freemason, you die. Hizo stories zikaisha. Baada ya muda nikauliza, Siku hizi hatuoni. Najua ndio. Ni sisi hatujaomba. Na maybe hatukujua kumbe jua lazima utangaze yaliyoandikwa katika jua na ifuta kwa damu ya Yesu. Ninatangaza jua litangaze the glory of God. Unajua maana ya the glory of God, utukufu wa Bwana? Utukufu wa Bwana inamaanisha everything good. Everything good. Na yale mambo yote mazuri ni kuolewa, kuoa, kusoma, huduma, biashara, kampuni, favor, connection, kibali. Name them. That is the glory of God. Ni sisi hatujaomba. Mimi wanashangaa sana. Kama walimu wangejua mikasa ambayo inatokea katika mahali wamepeleka wanafunzi tour, kama ile walienda Lake Bogori, sijui Baringo, Bogoria, sijui Baringo, Lake Baringo, na boti ikazama na kuna mwanafunzi alikufa. Those things should not happen. Should not happen. Wewe unatangazia maji, wewe maji na kuambia maji maji, kubali boat, na kuna mwanafunzi anaingia na kuangamia. I've ever taken students to many trips na hakuna hata mmoja ameangamia. Wakati mmoja tulienda Kisumu. Kwenda Kisumu, najua kuna samaki inaitwa tilapia na ni tamu sana. Ya Kisumu utaijua. It is very sweet. Sio kama hizi za huku kwetu. Nafikiri kwa sababu ya tamaa akakula kula haraka haraka, a bone, mfupa ikaingia kwa koo. Sasa nikajua hapa hii mashetani haina uwezo. Nikaanza kuomba. Nikamuombea, nikamwekelea mkono. Bado akasema bado nasikia uchungu. Mara moja nikakumbuka mambo ambayo tulifunzwa na wazazi. Sisi tulikuwa tunakula samaki hata tukiwa wadogo, na hizo vitu ilikuwa inatendeka. Nikakumbuka mzazi alikuwa anafanya nini? Anakupea ugali, unakula ugali kubwa na usimanch, umeze hivyo. Nikaenda nikanunua mkate, nikamwambia kata kubwa, meza, kameza, kata ingine meza, ni namna gani? Ah, imeisha. Tukaenda. Ni sisi hatujaomba vile inastahili, lakini leo tumejua. Anything about your life, iwe ni maombi, iwe ni kuimbia Mungu, praise and worship, iwe ni kusoma neno, iwe ni matoleo, we got to decree 2026 we are aligning with the word of God. Kwa sababu hao wanasema wasitoe, wasiombe, wasisifu Bwana. Na unajua tusipofanya hivyo, the glory of God will not come down. Tusimame. Tunataka kuomba. Nataka kuambia Bwana, leo tunakataa. Tunakataa yaliyopangiwa. Hallelujah. Yes. So I'll give you around 5, 6 minutes kukanusha yote yaliyozungumzwa juu yako na anybody under your authority. Anything under you. Na kama ni watoto nasema you mention them by name. Usifanye maombi ya wholesale, please. Mention them by name kwa sababu kuna vile roho anaweza weka neno kwa sababu ya huyo mtoto. Na hata wale wajazaliwa. Kwanza wale wajazaliwa, this is the right message for them. Unaekelea mkono hapa. Eh? Na unawajua kwa majina, majina ya kiungu. Mary, Joseph, Jonathan, David, unawatangazia majira yao kwa mikononi mwa Mungu. Hallelujah. Nataka urudie nyuma yangu kabla ya kuomba maombi ya kibinafsi. Nataka useme nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nasimama mbele zako kwa niaba ya nyumba yangu, kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu, nikiomba damu ya Yesu iondoe mashtaka yote, maovu yote, makosa yote, dhambi zote na kila aina ya makosa ambayo shetani anatumia katika mbele zako.
Damu ya Yesu iondoe. Ninatangaza damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya chochote kilicho chini yangu. Natangaza damu ya Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo ninaomba damu ya Yesu iondoe kila matamshi, iondoe kila matamko, iondoe kila maneno iliyorushwa katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika ardhi, katika maji, katika hewa, katika biashara, katika ukulima, katika masomo, katika ndoa, katika kila maeneo. Damu ya Yesu iondoe maneno ya uchawi, maneno ya uganga, maneno ya ushirikina, maneno ya uaguzi, maneno ya Illuminati, maneno ya Freemason. Iondoe yote, maneno ya kuteka nyara, kila laana, kila umateka, kila mitego, kila dhabihu, kila madhabahu iliyoinuliwa, natangaza imeanguka, imeangamia kwa damu ya Yesu. Maneno walioachilia ninayafuta yote. Na leo natangaza neno la Mungu ya kwamba jua, mwezi, nyota ziachilie utukufu wa Mungu juu ya maisha yangu na kila mmoja aliye chini ya mamlaka yangu, juu ya mambo yangu yote. Sasa nataka uombe hiyo maombi. Pray those prayers. Shakarabarianta lababori lalalabo. Rekaramayanta lababori bayanda. Rekaramashalabarianda lababorianda. Rekaramayanta lababorianda lababu. Rekaramayanta lababorianda. Rekatalabarila lalalabo. Shakatala marianda. Ninatangaza yote yaliyoachiliwa, maneno ya kuteka nyara ninayafuta, maneno ya magonjwa, maradhi, ufukara, umaskini, aibu ninayafuta, wizi, ukora, unyang'anyi, premature death ninakanusha katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika watoto wangu, katika mke wangu, katika huduma ambayo umenipatia. Ninakataa, ninakataa makaburi iliyofichuliwa ili tuangamie. I lock them up, I lock them up. Ninakataa magonjwa ya kichwa, magonjwa ya midomo, magonjwa ya macho, magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kiroho. Ninakataa, ninakataa kupangiwa, kupangiwa na shetani. I say no every delay, kila kucheleweshwa ninaamuru achilia, achilia hiyo maroho. I command those demonic gadgets blow up. Shakarabarianda lababu. Mchanga, natangazia wewe mchanga, ukapona wewe mchanga, popote, hata nchi za nje zinanikubali, zinakubali jamii yangu, zinakubali huduma yangu. Wewe mchanga, wewe mchanga, mchanga, achilia mali, achilia baraka, achilia ukulima, achilia manyumba, achilia ndege, achilia helikopta, achilia meli, achilia magari, achilia biashara, achilia mabank, achilia SACCOS, achilia microfinance. Wewe mchanga, kubali huduma, kubali watoto wangu, achilia ndoa zao, achilia masomo yao. Shakalabarianda lababu, rekatalabarianda, remakata. Wewe jua, hautanichoma mchana, mwezi na nyota hamutaniangamiza usiku, hamutaangamiza familia yangu. Magonjwa ya mchana, no way. Magonjwa ya usiku, hapana. Shakarabarianda lababu, rakaramashata, ramakata. Hakuna ajali, ajali za barabarani, ajali za mioto, disappointments, no way. Satanic connection, I overthrow them. Ramakanta lababorianda, rekatalabarianda lababo, rekatalabaya, romosataraba, reketelelabo, shambarabaku, ramayanta. I command my gold, my silver, my diamond, oil, come forth.
Generational wealth, mali za familia, come forth. Yelelelelelelele shantalababo, rekatalabariandalababo, shakatalaba, romozalaba, rekatalababo, remasakata, romoshaka. Madhabahu ya ukoo, pokea moto wa Mungu, angamia. Madhabahu ya wachawi, ya waganga, ya washirikina, ya Illuminati, Freemason, ya waaguzi, overthrow you. Ukuhani wao na ufuta kazi, nafuta hao makuhani, I sack them. Natangazia Shalom amefunguliwa, Shama amefunguliwa, Teresia amefunguliwa, Kimu amefunguliwa, Ruth amefunguliwa, Daisy amefunguliwa, na watangazia Masi amefunguliwa, Josephine amefunguliwa, na jamii zao they are released. Wapanuliwe hema zao, waongezeke. Rikaramayanda, ndege ziwakubali, nchi za nje ziwakubali. Natangaza pasipoti zao zimefunguliwa, visa zimefunguliwa, huduma zao zimefunguliwa. No more delay. Shakatalabarianda babo, yelelelelelele bosha, rimakantala babo, ramazantala babo. Umishonari umefunguliwa, tunaenda nchi za nje, tunaenda different counties. Mikono yetu itawekelea walio na shida, wanapokea. Rikarama shanta rimayantala babo. Natangaza revival, revival katika kusoma neno, katika kuabudu, katika kusifu, katika maombi, katika kufunga, katika kupeana, kusimama na kazi ya Bwana. Natangaza revival in the name of Jesus. Kila aina ya magonjwa, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia, magonjwa ya mwezi wa 4, magonjwa ya mwezi wa 8, get out, go, loose and go. Rikaramayantala. Pesa zetu hazitapotea, hazitaenda miradi mibaya. Con men, con women, hamutatuona. Shakatalabariandalababo, rekaramayandalababo, rekaramayandalababo, rekatalabarianda. Natangaza uponyaji, kuinuliwa, kukubalika in the name of Jesus. Hallelujah. Ramashilaba rekaramayantalababo rekatalabarianda. Our seasons, our times, they are in the hands of God. Tutakula vizuri, tutavaa vizuri, tutalala vizuri, tunaishi manyumba mapya, magorofa, tunaendesha magari mapya, huduma yetu imekubalika, ndoa zetu hazitavunjika, tunakataa utasa. Hallelujah. Ramayanta lababo, rekaramayanda lababo, rekaramayanda lababo, rikaramayanta lababo, yelelelelebo sinta lababo rilalabo, rekatalabarianda lababo, yelelelelelelelebo sinta lababo, yakatalabarianda. Mabaya mchana hayatatuona, maovu ya usiku sio sehemu yetu. Ni baraka za Bwana, uzuri wa Bwana, utukufu wa Bwana, upako wa Bwana, Roho Mtakatifu na karama zake ndio sehemu yetu all the days of our lives. Hallelujah. Rekaramashala barila yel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 ebo ramasanta la baba rekaramayanda la babo yelelelelelelelelebo shanta ho ramayanta la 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 rekaramayanta. Hallelujah. Rekarabaya la la la. Arise, O God, let your enemies scatter. Scatter them, scatter them. Shoot out your arrows. Get them, Lord. Scatter them. Scatter them. Oh, scatter them. Arise, O God. Inuka. Yelelelelelebo santa la babo. Rama kanta la babo rila la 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 barianda. Reka rama santa la babo rianda la babo. Hallelujah. Ramasila la boshika.
Yelelelelele santa ramakutabayanda. Natangaza nguo mpya, blanketi mpya, vyombo mpya, electronics mpya. Natangaza mambo mapya, brand new. Natangaza vyakula mzuri, natangaza mafriji, washing machines, natangaza ziachiliwe. Haleluya. Ora mashila labosata rekaramayanta rababu. Haleluya. Rekaramayalalalabo. Natangaza pampas harvest. Yelelelelele boshanta. A lot of wealth imeachiliwa kwa ajili yetu, kwa sababu wewe ni Mungu. Rekaramayandala. Hallelujah. Hallelujah. We give you the glory and honor. Shakala barianda la la la. Rekarama mama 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 yanda. Rekarama mama mama. Na sasa kuna yale yaliyopangiwa kitambo, ninatangaza ifike mwisho. By the blood of Jesus, katika maisha ya kila mmoja ambaye amesikia, ninatangaza a paradigm shift. Natangaza jua likubaliane na wewe, mwezi ukubaliane na wewe, nyota ikubaliane na wewe, ziachilie utukufu wa Mungu. Mchanga ukubaliane na wewe, maji ikubaliane na wewe, hewa ikubaliane na wewe, biashara, ukulima, huduma, makampuni zikubaliane na wewe, nchi za nje zikubaliane na wewe na jamii yako. Wewe umebarikiwa, wewe umepona. Dhabihu zote zilizotolewa kinyume, na achilia damu ya Yesu iziangamize zote. Madhabahu katika nyumba ya baba yako, yale mabaya, we overthrow them. Hao makuhani tunawafuta kazi. Natangaza new season, season ya kubarikiwa, kuinuliwa, kurejeshwa, kukubalika, uponyaji, kula vizuri, kulala vizuri, makampuni zipanuke, biashara ipanuke, masomo iendelee, ndoa isimame, ufanye harusi, watoto wako wapande ndege, waende nchi za mbali na karibu, ukubalike, kila mlango utakaopitia ufunguliwe. Thank you Lord. Natangaza uponyaji. Magonjwa ya generation yaachilie mwili wako. Hiyo magonjwa ya generation, hiyo umaskini wa generation, hiyo aibu ya generation, hiyo delay, get out. Achilia maisha ya wapendwa. Go! Go! In Jesus name. Asante Bwana. Bariki wote Bwana. We bless your name. We worship you Lord. Asante. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Mali zilizokwama zimefunguliwa. Silver, gold and diamond zimefunguliwa. Kila aina ya wealth, let it respond to you. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Rabarianda la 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 la. Oh, Ramayanda la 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 la. Rika Ramayanda la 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 la. Rika Ramayanda la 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 la. Rika Ramayanda la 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 la. Rika Ramayanta la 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 la. Minyororo inakatika, minyororo ya generations, they are breaking. Rika Ramayana. Rika Ramayanta la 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 la. Ponya watu wako Bwana. Hiyo cancer is melting. In the name of Jesus. Hiyo uvimbe imeondoka. In the name of Jesus. Shakala barianda la la la. Rikaramayanda la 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 bo. Hey Ramashila la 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 bo. Rama Santa Rama Karabarianda la babo. Rama Shanta la bakota la barianda la ba. Rikaramayanda, natangaza kufunguliwa. Hiyo vifungo vya family pattern. Pattern mbaya za kifamilia, break. Achilia maisha yake. Achilia. Achilia. Release them now. Every demonic evil pattern, break.
In the name of Jesus. Hakuna anayekufa kabla ya wakati. Hakuna magonjwa, maradhi, udhaifu, kuibiwa, kunyang'anywa. Hakuna aibu. Generational shame is gone. Ni utukufu wa Bwana. Uponyaji, uponyaji teletele, kuinuliwa, kubarikiwa kiroho, kubarikiwa kuonekana, kupanuliwa hema zetu katika jina la Yesu. Naachilia neno la baraka, naachilia neno la ulinzi, naachilia neno la kuinuliwa. Kuanzia leo, a paradigm shift. Asante Bwana.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.